Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika sehemu hii na kuiona siku hii ya leo. Ni watu wengi na baadhi ya wengi walikuwa jana lakini leo hawapo. Kuna wengine walikuwa baada ya wiki mbili nyuma lakini kwa sasa hivi hawako. Wameenda wapi? Kuna wengine wako hospitalini, wamelazwa. Sema alhamdulillah au asante Mungu. Ndugu zangu, kwanza kabla sijaingia kwenye mazungumzo, ningependa kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kama unatamani kufika eneo hili usiogope. Kama wewe sio Muislamu na unatamani pengine kufika hapa, usiogope, unakaribishwa. Huu mkutano ni wa watu wote, wasiokuwa Waislamu, Waislamu, wasiokuwa na dini, waliokuwa na karibu. Kama ni muumini wa kanisa pia karibu. Kujua Uislamu ni nini. Nguzo tano za Kiislamu, kuna baadhi ya Waislamu pia hawazijui. Nikimuuliza sasa hivi Muislamu mmoja nguzo tano za Kiislamu ni ngapi? Kama anazijua atazichanganya. Atakwambia Ramadhani, au atakwambia ni swala, atakuchanganyia. Lakini nguzo tano za Kiislamu, ya kwanza ni shahada. Na hii shahada nitaelezea kwa upana sana. Shahada maana yake ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii neno au haya maneno ni wewe, ni funguo au ni visa, ni passport ya wewe kuingia katika Uislamu. Haya maneno ndio ufunguo na passport ya kuingia katika Uislamu. Uislamu hawaingii na pesa. Uislamu hawaingii kwa maslahi. Ukitaka kuwa Muislamu unaingia wewe kama wewe. Usiingie kwa sababu pengine una kidemu cha Kiislamu kimekuambia wewe jioni kama unanipenda kweli silimu. Kwa maana ukisilimu hapo umesilimu kwa sababu ya Fatuma au umesilimu kwa sababu ya mwanamke. Lakini ukisema kuwa Muislamu ni wewe umeamini kwamba Mungu ni mmoja. Unajua sisi Waislamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ni mandugu, japokuwa kuna tofauti ndogo tu sana hapo katikati. Wale ambao kwamba sio Waislamu, ndugu zetu ambao kwamba ni Wakristo na Waislamu ni mandugu sana. Ndio maana ukiangalia vitu mingi sana tunaingiliana vitu vingi sana ukiangalia. Tuko majirani sana. Wakristo na Waislamu ni mandugu. Japokuwa kuna wachawi katikati hapo, saa zingine wanaweka maneno yao mpaka saa zingine tunakuta tuelewani, lakini tuko karibu sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja, na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanaamini Mungu ni mmoja, japokuwa baadhi ya wengine wanahitalifiana kidogo hapo. Allahu samad, Mungu ni mmoja, lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Waislamu wanaamini kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mke, hana mtoto, hana mjukuu, hana kitukuu. Lakini tofauti yetu na wasiokuwa Waislamu hapo kuna tofauti ndogo sana. Wakisema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na mtoto huyo sisi hapa tumemchukulia ni nabii, na upande mwingine wamchukulia ni mtoto wa Mungu. Lakini kwetu Nabii Isa alayhi salam ambaye ni Yesu tunamfata na tunampenda. Waislamu ndio wafuasi wa Yesu wa kweli. Waislamu tunampenda Yesu kisawasawa. Lakini watu watashangaa vipi Waislamu watampenda Yesu? Yesu ni wa Waislamu, tunampenda sana. Na hata ukienda Kisumu Kuna sehemu ukifika hapo town kuna msikiti unaitwa Mosque of Jesus Christ, msikiti wa Isa bin Maryam. Kwa sababu Waislamu alhamdulillah, na pia ndugu zetu wasiokuwa Waislamu nafikiri wanafahamu hilo, Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunapendana sana. Sisi tunamfuata Yesu na tunamfuata Nabii Isa alayhi salam. Ukiangalia kwanza, mojawapo ya kuzika, sisi mtu akifa anaondoka kama alivyozaliwa. Ulivyokuja wewe huna kitu, utaondoka kama hauna kitu. Ulikuja wewe ukiwa uchi, huna hasa wala huna chochote, na utaondoka hivyo. Ndio Waislamu wanafuata Nabii Isa ambaye ni Yesu. Yesu alivyokufa nafikiri alizikwa na nguo nyeupe inaitwa sanda. Na ndio Waislamu mtu akifa anavishwa sanda ndio azikwe. Lakini sasa mtihani unapokuja imani yetu na wasiokuwa Waislamu ni hapa sehemu ndogo sana. Mtu akifa anavishwa suti na kuweka kwenye sanduku ya bei kali. Pata sanduku ni milioni kadhaa. Mnamzika huyu bwana. Baada ya kumzika huyu bwana, familia baada ya mazishi wanaanza kukopa. Wanaanza kukopa. Mazishi ilikuwa ni ya milioni karibu 70. Baada ya kuzika, asubuhi yake mfiwa anakuja na kugongea mlango, naomba chumvi. Unajiuliza sasa, ile sanduku aliyemzikia ya 100,000, si ingebakishwa huyu mtu angenunuliwa kitu hata ration ya chakula ndani ya nyumba. Ndio maana Muislamu akifariki, yeye hana anachobakisha, yeye ni moja moja direct. Ataoshwa, baada ya kuoshwa atapakwa mafuta vizuri, baada ya kupakwa mafuta vizuri atapakwa perfume vizuri, baada ya kupakwa perfume vizuri itanunuliwa pamba na sanda. Kabla ile sanda kuvishwa ule marehemu, inawekwa pamba hizi. Hili angalia Uislamu ulivyokuwa dini ya huruma. Yaani huyu marehemu havishwi sanda peke yake. Ile sanda ndani yake kuna cotton, kuna pamba inawekwa, ili huyu akienda kwa mchanga zile mawe na moram zisimuumize. Wajua marehemu ule ni mwili umebaki pale, lakini nafsi yake iko. Mtu akifa si kwamba amekufa mazima, hapana. Nafsi yake iko. Mwenyezi Mungu amekata mawasiliano maisha ya duniani na maisha mengine. Tambua kwamba wewe kama kuna mpendwa wako amefariki na unamfanyia mambo mabaya, tambua marehemu huyo anakuona. Wewe hujawahi ona marehemu anaingizwa kwa gari, anakataa gari haitembei? Sasa jiulize, huyu si amekufa? Sasa ni vipi tena inakuwaje hapa? Unashangaa marehemu amekufa lakini anatoa machozi. Ujue kwamba mtu akifa sio kwamba maisha yake yameisha. Huyu mtu nafsi yake bado iko. Kuna msiba fulani tulienda kutoa marehemu mochari. Marehemu kutoa mochari ilikuwa ni Mombasa. Tunataka kumpelekea Tanga, Tanzania. Lakini marehemu tulivyomuingiza kwa gari, gari haikuenda. Gari ilikataa. Tukasema ni vipi? Tukishusha jeneza, gari na nguruma. Tuache tabia hizi. Yule marehemu tulikuwa tumpeleka Tanzania, akaanza kutoa machozi ile hali amekufa. Akaongeleshwa tena, akawa kwenye gari likataa. Gari kukataa, ndugu zangu, tuache niwaambie kitu kimoja. Unaona hii macho yako? Angalia kitu inaitwa kamera CCTV. Alafu angalia macho yako na CCTV. Ukiangalia kamera ndani kuna kitu inaitwa lens. Lens. Na macho, mzungu aliumba kamera kupitia haya macho. Hii macho inarekodi kila kitu. Wewe jiulize, wale waizi wa usiku wanaiba, Na kisha ukiona ushamuona uso, wanakutoboa macho. Kwa sababu gani? Mtu akifa, haya macho yake yanaweza toa siri zote. Hii macho hii ni CCTV na ni record. Yule marehemu amekufa pale, bibi mmoja nyanya alikuja pale akamfungua macho. Ile kumfungua macho hivi na amefariki na kuongea naye, bibi alitufuata akatuambia huyu mtu kuna jambo analitaka. Unajua kuna wazee wengine wanafahamu vitu ambavyo kwamba nyinyi hamwezi mkavijua. Kama shehe wetu alisema hapa, anaweza kukuangalia tu hivi na akajua una shida gani. Sasa huyu bibi kumbe alituambia huyu dada ambaye alifariki kuna mambo alifanyiwa, kuna amedhulumiwa. Kwa nini tunampeleka Tanzania ile hali kuna haki yake? Kwa hiyo marehemu anapofariki lazima kuna mambo yafatwe. Na maanake Muislamu, karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa hapo kae. Pilau utapata tu. Naona jamaa nifanyia hivi ni kama ni pilau naulizia. Utapata tu, sijaliko jikoni. Kwa hiyo ndugu zangu wasiokuwa Waislamu na Waislamu, Muislamu anapofariki lazima azikwe haraka ili asikae, kwa sababu hakuna kinachomsaidia zaidi hapo. Na kisheria ya Kiislamu, wafiwa wa ile nyumba, wafiwa waliofiwa wanafaa washikwe mikono na majirani. Ndio maana unaona msiba wa Waislamu hata mfiwa anaweza asitoe hata shilingi 10, hata shilingi 1 watafanya Waislamu. Huo ndio msiba wa Kiislamu. Leo hii Muislamu amefiwa, yule ndani ya hiyo boma, mwenye boma hiyo, yeye inabidi akae tu apumzike. Waislamu watashughulika kila kitu, jeneza watashughulika kuosha sanda. Ndio maana Busia kuna vijana, kikundi cha vijana cha Busia Muslim Umma, mashaallah, wanafanya kazi kubwa sana. Leo Muislamu akifariki hapa, watapiga simu kwa vijana hawa na sanda inatolewa free, free of charge. Waislamu wanafanya hiyo. Chakula kinatolewa free of charge. Lakini tunashangaa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Leo ukifa ndugu yangu, matanga yako inakuwa ni faida kwa wengine. Mtu ashapiga budget hapa, hii matanga mpaka iishe, nitakuwa tayari nishamaliza loan ya pikipiki. Mtu anafikiria matanga hii inapoanza mpaka iishe, nitakuwa tayari nishamaliza renti ya nyumba. Yaani inakuwa ni faida kwake. Na tunaona matanga, lakini matanga ya Kiislamu hakuna kuchanga, Waislamu wenyewe wanafanya kila kitu. Tuseme mashaallah. Tuseme mashaallah. Sasa wewe sio kuwa Muislamu, si ukaribie kwenye Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka dini ya amani, dini ya upendo. Lakini kuna baadhi ya watu Uislamu wameweka dini ya ajabu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha mkono mtupu. Na ukiwa na subra katika jambo unalolipata, umepata mtihani. Hebu angalia, kuna siku moja nilipanda pikipiki na mwenzangu yuko pembeni. Aliposhuka nilisikia tu mama yangu. Pikipiki ilikuwa kama inataka kuanguka. Nilisikia tu mama yangu. Subhanallah. Wewe unamkumbuka mama yako kwenye ajali. Lakini unafaa wewe katika shida na raha unafaa mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama uko tayari kuwa Muislamu usisite, wakati ni sasa hivi. Tunaweza tukatoka hapa mkutano wetu huu tukaenda sehemu nyingine, na ulikuwa unatamani kuwa Muislamu, unaogopa, unaweza ukakaribia hapa. Kama utakuwa na swali lolote unaweza ukauliza, likiwa ndani ya uwezo wetu tunaweza kukujibu. Tunashukuru jana, alhamdulillah, watu watatu na mwingine ule anatulindia hapa, sijui yuko wapi, nilimwambia akuje. Walisilimu watu wanne jana, tuseme mashaallah, tuseme mashaallah. Watu wanne walikuwa Waislamu katika mji wenu hapa. Na kuwa Waislamu si kwamba nilitumia fimbo, sikutumia fimbo. Au nilitumia fimbo? Sikutumia fimbo. Lakini mtu alinifuata tu mwenyewe, shehe, umezungumza vizuri, nilikuwa naelewa Uislamu vibaya, lakini nataka kuwa Muislamu.
Tukamsilimisha hapa hapa. Mmoja ni kijana ambaye kwamba anatulindia hizi vitu hapa, jina yake imenitoka, nikampa jina la Kiislamu, anaitwa Hassan. Anatulindia hizi viti, na hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia wepesi wale wote ambao kwamba wameamua kuwa Waislamu. Akupa maisha yasiyokuwa na mfano ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia, kama uko tayari kuwa Muislamu, tunakukaribisha katika uwanja huu. Kuna vijana wanataka kusilimu lakini wanaogopa wamama. Hawa wamama wakuli watu. Inaweza ikawa pia ukaja kusilimu hapa una bibi, mmoja akatokea hapo akasema mimi najitolea kuolewa na huyu kaka. Kwa hiyo mbona unachelewa ndugu yangu? Nani anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu hapa tumsilimishe saa hizi? Na kusilimu sio maneno mengi, ni maneno matatu manne tu unakuwa Muislamu. Na ukishakuwa Muislamu ni wewe sasa kufata mafunzo ya Kiislamu polepole. Kiarabu hauwezi jua hivi hivi. Hata mimi nilizaliwa sijui Kiarabu. Nilizaliwa sijui chochote. Nilizaliwa sijui alifu wala be. Lakini baada ya siku kwenda nikapelekwa madrasa, nikaanza kusomeshwa alifu b t f pole pole, na kisha mwisho wa siku nikafahamu Kiarabu, nikajua kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil mpaka mwisho. Kwa hiyo kama uko tayari kuwa Muislamu, insha Allah tunakukaribisha. Ndugu zetu hapa, habari zenu jamani huko? Mambo vipi? Mambo poa eh? Mashaallah, tuko pamoja si ndio? Mashaallah. Naona ndugu zetu pia pale tuko nao pamoja. Habari za hapo ndugu zanguni? Mko salama eh? Karibu sana, mashaallah. Wajua leo nilifuatwa hapa asubuhi na mama mmoja ananiambia, "Shehe, naomba mtakuwa siku ngapi? Mtakuwa siku ngapi?" Huyu si Muislamu. Mtakuwa siku ngapi? Ni kama mama, kulingana na Waislamu wetu wa Busia walivyo, ni kama tutaondoka tu leo. Kwa sababu ni vigumu mtu tutoke Tanzania, mtu atoke Tanzania mpaka huku, alafu akute umati amechukua viti 100, alafu akute umati ndio huu, aone kama kwamba ni mtihani. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu watatu walifariki katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alipofariki akawa anaongea maneno ya ajabu ajabu, akisema laitau kana baidan, laiti ingalikuwa mbali. Mwingine anasema laitau kana jadidan, laiti ingalikuwa mpya. Mwingine anasema laitau kana kamilan, laiti ingalikuwa nzima. Alikuwa anatembea barabarani akasikia adhana, na kuna mzee alikuwa anaelekea msikitini na msikiti ulikuwa hauko mbali, akamsaidia huyu mzee kumpeleka msikitini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa pepo, akampa janna. Mwingine akasema laitau kana jadidan, laiti ingalikuwa mpya. Alikuwa kutoa ni moyo, si utajiri. Tukiangalia hapo Busia matajiri ni wangapi? Wako wengi. Na ukiumbwa maskini sema alhamdulillah, asante Mungu. Kwa sababu leo hii maskini tajiri anayelala kwa amani ni maskini. Maskini anapolala yeye hawazi chochote, yeye analala tu. Yeye hawazi, anawaza tu kuamka kesho na aendelea mambo mengine. Lakini tajiri akilala anawaza, kontena yangu imefika. Duka yangu ile hawajanivamia. Gari yangu ile sijui hivi. Analala na stress. Mara ghafla na pressure. Mtu una pesa lakini hawezi kula chakula vizuri vizuri. Leo unakunywa uji bila sukari. Leo unakula chakula bila chumvi. Mwenyezi Mungu akikupa hakupi yote. Hakupi yote ndugu zanguni. Kwa hiyo ukiwa na mali sasa hivi tumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa uwezo, akikupa nguvu, akikupa afya, ipo siku ataiondoa hiyo afya na angalie utasurvive vipi. Katika Qur'an tunaambiwa fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompa pesa, wewe ulikuwa na maisha ya tabu sana, wewe ulikuwa na maisha ya kimaskini sana, wewe ulikuwa na maisha ya madeni. Mwenyezi Mungu kisha mwisho wa siku akakupatia manufaa, akakupa pesa, Akakupa cheo, akakupa mali. Ni wangapi leo hii walikuwa maskini? Wangapi leo hii walikuwa hawana pikipiki? Walivyokuwa hawana pikipiki, walikuwa wanaenda kanisani. Lakini baada ya kupata pikipiki, kanisani haumuoni tena. Mpaka leo imemzidia, ndio tafute pasta, pasta niombee. Baada ya loan kulipa, kanisani haonekani tena, msikitini haonekani tena. Kwa maana kwamba msikiti na kanisa imekuwa ni sehemu ya watu wenye shida peke yake, ambao hawana shida hawawezi kwenda kanisani na msikitini. Ndio maana Uislamu, nikasema jana hapa, ndani ya msikiti, ndugu yangu, chukua hii kauli utambue kwamba Uislamu ni dini ya aina gani, inaweka level sawa na watu wote. Leo hii hata uwe bilionia Bill Gates au Trump, rais wa Marekani, pengine angekuwa ni Muislamu, akaja msikitini na msikiti umejaa na kuna nafasi ya nje ya mchanga, basi huyu tajiri au huyu president ataswali kwa mchanga, hatoingia ndani. Msikiti wote wamefika mapema, wamejaa, na wewe ni rais au wewe ni mheshimiwa, umefika wakuta msikiti umejaa na uko mlangoni, utaswali hapo hapo mlangoni na uingii ndani. Msikitini hakuna sehemu ya mheshimiwa, wote ni kitu sawa. Kama ni rais, wote ni rais ndani ya msikiti. Kama ni chokora, wote ni chokora ndani ya msikiti. Kama ni mwizi, wote ni waizi ndani ya msikiti. Hakuna kubagua. Hebu angalia tu Uislamu ulivyokuwa dini ambayo kwamba raha sana. Tuseme raha sana. Raha sana. Yaani unaingia msikitini, wewe ni bodaboda, uko mbele, ukiangalia hivi nyuma unamkuta Duale yuko nje huko na swali. Unamkuta Duale waziri wa afya yuko nje huko kwa mchanga anapigwa na jua. Alafu wewe uko ndani ya msikiti line ya mbele. Angalia Uislamu. Huu ndio Uislamu ndugu zanguni. Wewe ni Muislamu, umefika msikitini na wewe hali yako ni mbaya, umekwama, pengine hauna pesa kwenda hospitalini, ukafika pale ukamwambia imam, una evidence yako, imam, nimelemewa hapa na hapa. Wallahi ndugu yangu, utalipiwa bili yako na familia yako itaishi salama, itaishi kwa amani. Huu ndio Uislamu. Uislamu ndiyo moja ya mshikamano sana. Nikasema jana hapa, Waislamu katika sherehe zao, sherehe za Kiislamu hakuna sahani. Kuna kitu inaitwa sinia, sahani nyingine kubwa hivi, mnakaa watatu watatu, wawili wawili, saa nyingine au sita. Inawekwa chakula sehemu moja na watu wote wanapeleka mkono sehemu moja. Hii moja wapo ni faida, inajenga mahaba na mapenzi. Lakini ukienda baadhi ya sherehe za wenzetu utakuta kila mtu na sahani yake. Hii inaleta roho mbaya na chuki. Na wewe nikapiga historia siku moja hapa, bwana alienda kwenye matanga. Kufika kwenye matanga, rafiki yake aliwekewa nyama moja. Akiangalia pembeni wengine wamewekewa nyama mbili mbili, tatu tatu. Huyu bwana akakasirika, akamuita yule rafiki yake aliyefiwa. Rafiki yangu ni vipi bwana? Akamwambia kwani kuna vipi? Akamwambia hivi kweli wewe, mimi rafiki yako nimekuja kwenye matanga yenu, unanyekea nyama moja, nyama moja. Yule bwana akamwambia ndugu yangu vumilia hapa kwenye matanga. Akamwambia nivumilie nini wewe? Ili hali wenyewe wamewekewa nyama mbili mbili, tatu tatu, unanyekea nyama moja kivipi? Akamwambia nyama zimeisha. Yule bwana akakasirika, akamwambia rafiki yake, ni sawa, umeninyima nyama kwa matanga yenu, pia mimi nitapatwa na matanga, nitakunyima nyama. Akakasirika yule bwana. Unaringa na matanga yenu, na mimi pia nitapata matanga, nitakunyima nyama. Yule bwana siku moja akapata matanga, hakufikiria hata kupakua, alibaki kula analia tu. Yule bwana akapakuliwa vizuri. Ndio maana katika Uislamu tunakula katika sinia, tunakula chini. Mkono aenda pale moja kwa moja, fua fua fua, fua, chukua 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 chukua. Hapo kwa sahani, sinia ni moja. Huu ndio Uislamu. Tuseme mashaallah. Sema mashaallah. Uislamu dini ya raha sana wallah. Uislamu dini ya raha. Leo hii Muislamu, hebu angalia miujiza hii. Bwana mmoja alitembea sehemu moja ya waizi, alipita na jinsi yake safi, akapita barabarani ya sehemu ya vibaka. Vibaka wakamkaba na wakamwibia kila kitu. Lakini baada ya siku akapita Muislamu mmoja pale. Wajua hii neno la Allahu Akbar au la ilaha illa Allah neno zito sana ndugu zangu.
Neno zito sana. Ukiwa na imani hii la ilaha illa Allah inaweza ikafanya mambo makubwa sana katika maisha yako. La ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii neno ni kubwa sana ndugu zanguni. Wajua la ilaha illa Allah inaweza ikatoa mambo yote ya uchawi. Mmojawapo juzi hapa shekhe wetu, mvua kubwa ilikuwa inakuja. Hapo angalia sifa ya Uislamu, mojawapo miujiza ya Kiislamu. Mvua ilikuwa inakuja kubwa, na hapo Weybridge mvua ilikuwa inanyesha mbaya sana. Lakini shekhe wetu hapa alikuja akanyanyua mikono juu akamwambia Mwenyezi Mungu, tuko katika mkutano, mvua ikinyesha tutashindwa kukutangaza ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu usimamishe hii mvua ipeleke sehemu nyingine hadi tumalize mkutano wetu. Na akasema dua hapa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wallahi mvua ilikuwa ni kasi inakuja, lakini mvua ikanyesha ya rasharasha. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Huu ni Uislamu. Mwenyezi Mungu anatusikia kwa haraka sana na hatujivunii. Miongoni mwa miujiza hapa, miujiza mingine tumeambiwa leo watu waje na ndizi, si ndio? Kama unasumbuliwa na maradhi yoyote ya tumbo, hata wewe ni Mkristo huko ndugu yangu usiokuwa Muislamu, kana ndizi yako hapo, maombi yataombwa hapa, na kisha Sheikh atakuruhusu ule ndizi yako. Baada ya hapo, kama una maradhi yoyote na kusumbua ndugu yangu, kama una maradhi yote ya tumbo, maradhi ya kichawi, umesumbuliwa kwa muda mrefu, hiyo ndizi utapokula na Sheikh akimaliza dua hapa, maradhi yako yataondoka. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Ndugu zangu, tuseme amen, tuseme amen. Ndugu zangu, mpaka useme amen hapo ndo utajua kweli Sheikh tuko na sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha miujiza. Nabii Ibrahim, Sheikh alitoa kisa kirefu sana hapa. Nabii Ibrahim alayhi salam, kuna dua ndogo sana Muislamu ukiwa unatamka kila wakati kila saa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia katika kila jambo. Nabii Ibrahim au Abraham, ndugu zetu wamuita Abraham. Abraham alipovunja yale masanamu, baada ya kuvunja yale masanamu watu wakaamuru kwamba Nabii Ibrahim achomwe. Wakakusanya tanuri ya moto na kutaka kumtupa Nabii Ibrahim katika moto. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia malaika wa kila aina, lakini Nabii Ibrahim alayhi salam alimtegemea Mwenyezi Mungu na akasema nini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza katika, akarushwa katika moto, na Nabii Ibrahim hakuungua. Nabii Ibrahim alitoka akiwa salama salimini. Kwa sababu gani? Ya dua ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu zanguni, Uislamu tukisema tuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Uislamu Mwenyezi Mungu tunamuomba kila wakati. Tunaamka asubuhi saa 11 au saa 12 tupo macho tayari, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu wanaamka usiku, iwe ni mvua iwe ni baridi, utaamka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaswali. Baada ya kuswali muda huo Muislamu, Mwenyezi Mungu amekupa time hapa katikati ya kutafuta, time ya kutafuta riziki. Baada ya kuswali saa 11 au saa 12 pale inaenda mpaka saa 7. Saa 7 pale tena unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unaswali. Baada ya kuswali pale tena Mwenyezi Mungu akakuwekea nafasi hapo tena ya Uislamu ni raha bwana. Tena katikati Mwenyezi Mungu amekuwekea time tena ya kutafuta. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasogeza time mpaka saa 1. Saa 1 pale tena unaswali unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Baada ya saa 1 saa pale tena Mwenyezi Mungu amekuwekea time ya kufanya mahesabu katika biashara yako. Unajua saa 1 pale, saa 12 watu wamefunga biashara, wako majumbani. Tena saa 1 pale ukiswali amekuwekea time ya kufunga mahesabu ya biashara yako. Leo umeuza ngapi? Leo umepoteza ngapi? Leo ni hivi. Baada ya hapo tena Mwenyezi Mungu kabla ya kulala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea tena time ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi? Mara 5 kwa siku. Hivi sasa huyu mtu kama huyu Mwenyezi Mungu anamkumbuka mara 5 kwa siku. Hivi akimwomba Mwenyezi Mungu Atashinda kumjibu kweli mtu kama huyu? Lazima ujibiwe kwa haraka sana. Ndio sifa ya Uislamu. Tunapoomba dua yoyote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwepesi wa kutujibu, kwa sababu kila siku mara tano kwa siku tunamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna baadhi ya ndugu zetu ni Jumapili hadi Jumapili, lakini Jumapili yenyewe kuna baadhi ya ndugu zetu ambao si Waislamu wana miezi hawajafika kanisani. Kuna baadhi ya ndugu zetu hapa wana mwaka hawajafika kanisani. Utaona siku ya Christmas watu ndio wanajaza kanisani. Wanajiuliza mpaka pastor anashangaa, hawa watu siku zote walikuwa wapi? Siku ya Christmas watu wanajaa kanisani. Wajiuliza, huyu Mungu yupo Christmas peke yake au yupo wakati wote? Ndio maana unapata mwanadamu una madeni, una shida mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu, dini ya kweli na dini ambayo kwamba ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ukimwomba atakujibu kwa haraka, dini ya Uislamu. Sema mashaallah. Sema mashaallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafasi bado ipo. Uko tayari? Viti viko hapa tayari. Wewe utakuja hapa ukitaka kuwa Muislamu ni maneno unatamka peke yake, unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, maneno marefu sana. Ukija hapo unakuwa Muislamu. Ndugu zetu wale waliosilimu jana siwaoni leo, lakini niliwaambia wakuje pia muweze kuwafahamu, mnaishi nao, lakini wao ni Waislamu kwa sasa hivi. Walisilimu watu wanne jana hapa, walikuwa Waislamu katika uwanja huu. Baada ya kuweza kuzungumza, jioni yake tunaondoka, walianza kunifuata moja moja. Wengi wanaogopa kufika hapa, lakini ndugu yangu hata nikwambie, usiogope kufika hapa. Sote ni wanadamu bwana, sote ni wanadamu, usiogope kufika hapa. Sheikh wetu ashafika, mashaallah. Sema mashaallah, sema mashaallah, sema mashaallah. Ndugu zetu kule, sema mashaallah, sema mashaallah. Mashaallah, kwa pamoja. Kwa Sheikh wetu ashafika hapa, na kwa kweli hali hairidhishi sana. Na Sheikh wetu saa zingine anavunjika moyo kulingana na watu ujio wao unakuwa ni mdogo sana. Na ukifikiria mtu ametoka mbali, ameacha familia yake, ameacha mambo mazuri mazuri, pengine sasa hivi angelikuwa Tanzania, sasa hivi anakula kuku au yuko na familia yake anacheza na watoto wake, lakini yuko hapa na nyinyi. Lakini baada ya siku nyinyi mnamuonyesha kwamba hatukuhitaji. Uislamu wangapi wanasema shekhe aondoke, hata sishuke kwenye gari aondoke sasa hivi? Wangapi? Wangapi wanasema shekhe ashuke? Wangapi wanasema shekhe ashuke? Kama uko tayari shekhe ashuke, tunaomba tusimame kwa heshima. Tunaomba tusimame kwa heshima, tumkaribishe shekhe wetu. Jinyooshe, simama kwa heshima. Ukiwa Muislamu, usiokuwa Muislamu, tunaomba usimame kwa heshima, tumkaribishe shekhe wetu. Na hii ni mojawapo ya kuheshimu. Siku zote ukiheshimu mtu ambaye kwamba anakuongoza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia kuna sehemu anakufungulia katika maisha yako. Tuseme mashaallah. Tuseme mashaallah. Jamani Waislamu, Sheikh wetu muda si mrefu atashuka. Ningependa tusimame hivyo hivyo kwa sababu mmekaa sana pia. Kuna wengine wameshaanza kusinzia hapo. Na kusinzia ni mojawapo ya dalili ya kishaitani. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukunje ngumi. Wa alaikum salam. Tukunje ngumi. Takbir. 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 Mashaallah, tukae chini. Sheikh wetu amefika na mimi sasa nitakuwa ni mwenye kukoma hapa, siku sitakuwa mwenye kuendelea kuzungumza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie hikma, amjalie afya na maisha marefu, aweze kueneza dini hii ya Kiislamu. Mpaka hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.